Hello, mambo vipi? Wadau wangu, mtu wenu wa maana, mtu Konki B52 namba kwenye mchengo wa W8 hivi. Na kwa siku ya leo pita pita kwangu nimekutana na vijana hawa wawili ambao wanazungumzia kuhusu dini. Hapa kuna mtu wa kanisa la Tatu Mtakatifu na upande wa pili kuna Mkristo. Wanapenda kukuelewesha nani ndio Mungu wa kweli. Tunaanza na brother hapa, inakuwaje bro?
Ah, fresh bro.
Kwema lakini.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shukuru Jovas.
Unasali kanisa gani?
Mimi ni Mkristo tu.
Asante. Tunaenda upande wa pili wa bro, vipi?
Fresh yo.
Jambo mara tatu.
Bobasha bobasha.
Unaitwa nani?
Naitwa Ordre. Ordre tu.
Ndio kumaanisha nini?
Yaani sheria.
Asante bro, ndo tunaanza hivi mda wangu. So kuwa makini, ngoma ndo inaanza sasa. Bro, mnaweza mkaanza sasa. Acha tuanze upande wa pili au sio baba? Upande wa pili.
Ya, sawa. Mimi nafikiri sina mengi ya kuongea, bali tu nataka nimweleweshe blaza kitu kimoja hapa, maana yeye ameniambia kwamba Bulange ndo Mungu. Sijui anaweza akanipa andiko gani ambayo inaonyesha Bulange ndo Mungu.
Ya. Nikwambie kitu kimoja na unielewe vizuri. Bulange ni Mungu, yaani ni mtu Mungu kweli, Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ujue Mungu bila mtu ajitangaze mwenyewe. Unasikia? Ngoja.
Bro, tunasubiria andiko mdau wangu. Tuwako kwa maana Konki B52 namba. Yeah. Lazima uelewe mwanangu. Leo tupo ngoma ngomani.
Lakini kuna andiko ambalo imesema hivi, nitakuja katika jina jipya, jina lisilojulikana. Na leo ipo ndani ya Biblia humo. Maana nimekagua humu, nitakuwa nimesahau hilo andiko ambalo limeandikwa hivyo, lakini limeandikwa katika hivi, nitakuja katika jina jipya, jina lisilojulikana. Na hilo jina ndio nani? Tata Iselelo. Unaona? Lakini nimetafuta hapa sijaiona vizuri.
Kwa hiyo unasema brother aoneshe upande wa pili kama kumaanisha nani Bolangi kama sio Mungu atupatie andiko kwa upande wa pili.
Alete andiko.
Afanye nini?
Alete andiko.
Ah, brother tunakusikiliza.
Ah, fresh sana bro. Unajua ukweli wa sema ndugu yangu, kwa sababu wanachoongea sio ukweli na ndio maana amekosa hiyo andiko. Lakini kwa sababu najua ninachoongea ni kweli, andiko zipo nyingi sana. Na hata kwanza nitoe moja hapa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9, tunaanza mstari wa 6 hapo hapo. Acha niwasomee tu wasikilize. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Na ndio maana nimemwambia kwamba Yesu ndo Mungu kulingana na hizi andiko, yaani zimeonyesha kwamba waziwazi Yesu ndo Mungu.
Ya, nimesikia unaposema eti mshauri wa ajabu, mwanaume mwenye nguvu nini? Unajua mwanaume ambaye amezaliwa ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Hapana, hapo utakuwa umekosea. Maana Tata Israeli ndio amezaliwa. Unaona?
Si ndio maana mimi nimekuambia unipe andiko ambayo imeonyesha kwamba Waisraeli ndo Mungu.
Nimekwambia hivi, haiwezi kuandikwa eti Waisraeli ndiye Mungu kwa sababu gani? Haiwezi kuandikwa Israeli amefika wala nini, unaona? Lakini imeandikwa hivi, nitakuja katika jina jipya. Hilo andiko nimelisahau lakini limeandikwa.
Hilo andiko mimi naliomba.
Sasa hapo ndo tatizo. Unaona? Na umesoma eti kama
Na andiko lingine ukitaka nilete nitaleta ambalo linaonyesha kwamba Yesu ndo Mungu.
wrong ni andiko.
Acha tusome, mimi sio kusachi, mimi ni kuleta tu.
Bro, wanaisearch.
Hata tusome kitabu cha Yohana. Hapa tunasoma waraka wa Yohana ya sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 6 hapa tunaanza, au 5. Acha tuanze, kwa sababu hapa nikikumbuka vizuri kipindi hichi Yesu alikuwa na ndugu Tomaso, alikuwa sasa akimuuliza, tumeishi na wewe siku zote hizi, lakini kila mara huwa ukizungumza kwamba eti utuonyeshe Baba, utuonyeshe Baba. Sasa Yesu alitia mambo waziwazi kwamba awaonyeshe kwamba kama yule Baba anayemsema Ndio yeye Yesu wanaokaa naye. Acha basi nisome hapa Yohana 14 mstari wa 5. Inasema hivi, Tomaso, inasema kwamba Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu waje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngelinijua mimi, mngelinijua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Yaani haya ni andiko ambayo inaonyesha kwamba Yesu ndo Mungu. Hapa yeye Yesu ndo amejitapa, amejitangaza, amejitia bayana kwamba yeye ndo Mungu. Yaani nataka kukuonyesha kwamba na nikupe kabisa ukweli ambao unasema kwamba Yesu ndo Mungu. Kulingana unachoongea sio ukweli, hata andiko umeshindwa kulitoa. Lakini kwa sababu ninajua ni kipi ninachoongea na ninajua kwamba kweli kweli Yesu ndo Mungu, nimekupa andiko.
Andiko ni lipo, lakini sasa sijalikariri kichwani. Unaona? Maana mimi si mpendeleo wa Biblia sana.
Lakini wewe haujaleta andiko hata moja.
Wewe Yesu, unasema eti Yesu niite na andiko. Mimi sijazoea Biblia sana kusoma Biblia kama hivyo yani.
Sasa umezoea nini sana sana?
Unaona?
Kama ni communication yenu, leta basi.
Communication bado ipo mbaya, lakini asikati nani media asikati. Ngoja siku nyingine ya communication yangu mimi tuweke hapa. Nenda na wewe kwenye communication na wewe unaenda kwenye Biblia zako. Hapo yani nitakuwa na vizuri sana. Maana Waislamu ndiye Mungu, tena Mungu kweli, mtu Mungu kweli, Roho Mtakatifu.
Hiyo ni uongo.
Uongo wako wewe.
Sasa samahani bro, samahani.
Uongo kabisa wako.
Tukizungumzia upande wa pili hapa kwa kanisa la Tatu Mtakatifu, maana Tatu Mtakatifu inamaanisha nini?
Utatu Mtakatifu au ufahamu Utatu Mtakatifu?
Mimi sijui maana mimi sisali kwenye hilo dini.
Yaani kwanza cha kwanza ni troisième église Malkia Bembe, yani kanisa la tatu duniani ulimwenguni mzima. Unaona? Yaani tuna Utatu Mtakatifu. Unaona bwana? Na ndio maana ingekuwa hapa communication ingekuwa vizuri. Communication nasema TV. Bobembe bose tochangia anyo abeni hata tawe sielelo. Kwa kuwa yeye wasielewa ni nani, ni mweusi, na hawatamkubali na hawezi kumkubali. Unaona? Lakini wale ambao anapata uokovu wake ndio wataona nini?
Kwa yeye ni Mungu.
Kwa yeye ni Mungu. Lakini bwana namuona anaongeongea mengi, hivi na hivi.
Kwa hiyo hapo wewe upande wako unapenda kumaanisha neno la nabii ana heshima kwao.
Yesu sio Mungu. Nabii ana heshima kwao. Ndio maana yake. Lakini wote wanatambua tu Waisraeli ni mzungu, wengi wangeenda na kuondoka kabisa. Unaona? Lakini hata Israeli wale Mungu longe Mungu wa kweli.
Kuna neno ambalo linasema kwenye Biblia kama Mwanzo kama ngapi hapa, inasema eti hapo hapo zamani kulikuwepo na neno na hilo neno lilikuwa hapo
Ni Yohana hiyo moja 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 inaanza hapo.
Nafahamu Biblia sana huyu jamaa.
wanasemaje?
Yaani hizo zote andiko zinaonyesha kwamba Yesu ndo Mungu.
Sio Yesu.
Ni nani?
Tata usielelwa.
Hapana. Ni Yesu.
Kwanza sikia huku palipo Yesu, papo Musa na ndipo papo tata usielelwa. Unaelewa hivyo?
Na mimi nalikataa, nalipinga.
Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Nafsi tatu. Hiyo ni ya kwako, lakini nikwambia ukweli wewe ndio hivyo.
Nalipinga kabisa waziwazi.
Hatuharibiki, wewe ndio unaharibika.
Wewe umepotea kabisa, umepotea.
Sijapotea.
Yaani jitahidi urudi, mkubali Yesu.
Sijapotea mwanangu, nakwambia ukweli. Na siwezi kurudi ama twende nikubariki kwenye kanisa.
Maana Yesu ndo Mungu, ndo atakayehukumu ulimwengu.
Twende nikubariki. Upate uwezo wa Mungu atatuelewa.
Mimi nina uwezo wa Mungu, tena ni unao kabisa.
Hauna uwezo. Wewe umemfunga shetani.
Nimemfunga kabisa.
Kiaje? Mbona utatangaza tumefunga shetani, lakini mimi nimetangaza ulimwengu mzima tena nimefunga shetani milele.
Na umemfungia wapi?
Si wewe mwanadamu ndio shetani. Wewe hujui hivyo.
Hapana. Shetani yupo na mwanadamu.
Shetani wewe. Maana wewe ndio unaleta maneno maovu kwangu wewe.
Hamna. We ndo shetani, maana wewe ndo umeamini sivyo?
Unaona? Sivyo wapi? Wewe unajua shetani ni nani?
Mimi nakwambia hivi, wewe umeamini sivyo?
Mpaka mimi sikia huku, mpaka mimi tangaze ulimwenguni nzima eti bana, nimemfunga shetani milele. Unafikiri ni uwezo mdogo?
Umesema tu, lakini hatujaona kwa vitendo.
Wewe useme eti bana, mloki osi wa yungu, losi wa yungu, achwa anile.
Umesema.
Ujitangaze ulimwenguni kama hautakuzika wewe hizi siku. Wewe
Hapana, hiyo sio kweli.
tangaza. Tangaza ulimwenguni wewe hapo usikilike eti mimi Malkia Ubembe nimefunga shetani milele daima na afu naishi. Lakini mimi nimetangaza na maana naishi.
Ina maana wamalikia wapi?
Wanakufa hawafi, wanahama paradiso.
Wanahamia wapi? Paradiso ya wapi?
Wewe usikie Maliketi amehama na anahama sasa hivi na hapo hapo tena anatoka anakuja kuongea. Ndio ambao tunaita watakatifu.
Hapana.
Wewe vinatokea kwenu?
Ndugu yangu, ninachotaka kukuambia ni kwamba
Na mimi sina kuambia wewe unijibu kwanza. Limetokea kwenu?
umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye ndo Mungu, ndo atakayehukumu ulimwengu.
Mimi kwa sikia kwanza nakuulizia hivi. Mimi nakuulizia hivi. Sikia huku. Yaani unaenda mbali, nakuulizia hivi.
Sio naenda mbali.
Wewe wewe na mimi nakwambia kweli.
Ninachokuambia ni ukweli, maana kinatoka humu.
Na mimi kinatoka huku.
Nina shahidi, lakini wewe sasa Autoe shahidi.
Na mimi kinatoka huku. Shahidi wapi? Si communication yangu ipo hapa, lakini sasa sijaja nayo.
Iko wapi? Nipe sasa hayo maandiko, maana mimi kwenye Biblia yangu ambayo nimeiamini, mimi nakupa maandiko.
Unaona? Communication. Communication zero tunasema hivi. Communication zero tunasema hivi. Waisraeli sikia huku.
Iko wapi? Soma.
Si ndio hivyo nakwambia ipo kichwani.
Mimi natoa kwenye Biblia.
Msikilize, msikilize brother, msikilize.
Unasikia? Communication zero tunasema hivi.
Mimi namwambia ukweli. Yeye ndo analeta ubishi.
Sikia huku.
Mimi nina
Subiri brother, subiri kwanza, subiri kwanza ajitetee, subiri ajitetee.
Sio kwa akili yangu.
Communication sema hivi. Communication sikia huku sasa mimi sina na